Mastaa wawili wa klabu ya Yanga na Azam FC wanatarajia kukutana na lungu la shilingi 500,000 na kufungiwa mechi tatu kutoka katika bodi ya ligi kutokana na kitendo alichokifanya kwenye mchezo wa juzi Jumatatu uliomalizika kwa wenyeji kuibuka na ushindi, huku presha kubwa ikiwa kwa Yanga ambao wanaweza kumkosa kiungo huyo kwenye mechi yao dhidi ya watani wao Simba Sports Club. Mastaa hao ni Mudathir Yahya pamoja na Feisal Salum ambao walikuwa nje kwa muda wakati wachezaji wenzao wakijipanga kusalimiana. Feisal na Mudathir waliendelea kutegeana hadi zoezi hilo lilipokamilika, huku kila kikosi kikienda upande wake. Tukio hilo lilitokea wakati vikosi vya timu hizo vikiingia uwanjani tayari kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza, na wachezaji hao walisimama kwenye mstari wa kuingia eneo la kuchezea. Feisal alikuwa anafanya mazoezi ya viungo na kunyoosha miguu, huku Mudathir Yahya akikung'uta viatu vyake ili kuvuta muda wa nani awahi kuingia uwanjani, kitendo ambacho bodi ya ligi inatafsiri kama imani za kishirikina na adhabu yake ni kutozwa faini. Wakati taharuki kwa mashabiki ikiwa kubwa baada ya kushtukia kitendo hicho, ndipo Mudathir alipoamua kuwa wa kwanza kwenda kuungana na wenzake, huku Feisal naye akifuata na kupiga picha ya kikosi. Msimu uliopita, kama una kumbukumbu nzuri, mastaa wa klabu ya Simba pamoja na Young Africans Stephane Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama walilipishwa faini ya shilingi 500,000 na kufungiwa kutocheza mechi tatu za ligi kuu Tanzania bara kutokana na kosa kama hili hili. Hii ina maana ya kuwa kama kamati itakaa mapema, Fei na Mudathir wanaweza kukosa michezo mitatu ijayo, ambapo Yanga mechi zao tatu zinazofuata ni dhidi ya Singida Fountain Gate, Simba Sports Club pamoja na Coastal Union ya kule mkoani Tanga, huku Azamu wao wanasubiri kucheza na Namungo, Mashujaa pamoja na Ihefu. Mimi niseme asante, hii ni Wolves Sports. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo, basi usiache kusubscribe.